Naam, mimi ni Castus Busolo kutoka Big Star TV. Leo nimekuletea mjadala ambao unaendelea kupitia mitandao ya kijamii ambao unawahusisha watu wawili, IGP Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi nchini, dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Siku chache hapo nyuma, IGP Simon Sirro alikuwa akifanyiwa mahojiano katika kipindi mojawapo cha TV, na moja ya swali aliloulizwa ni kuhusiana na namna ambavyo yeye hakujihusisha sana katika kufuatilia kesi ya Tundu Antipas Lissu ambayo wote tunakumbuka kwamba Tundu Lissu alishambuliwa na watu wasiojulikana kwa mujibu wa taarifa ya serikali kwa kupigwa risasi 16. Sasa swali aliloulizwa IGP Simon Sirro katika kipindi hicho ni kwamba ni kwa nini hakujihusisha sana katika ufuatiliaji wa kesi hiyo, lakini pia hiyo kesi iliishia wapi? Katika majibu yake, IGP Simon Sirro alijibu kwamba Tundu Lissu mwenyewe hakuonesha ushirikiano wa aina yoyote, lakini pia akamtaja Tundu Lissu kama mmoja ya Watanzania wakaidi ambao hawajawahi kutokea. Sasa majibu hayo ikaonekana yamemgusa sana Tundu Antipas Lissu, akaamua kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hapa sasa manake anamjibu IGP Sirro. Alianza kwa kusema IGP Sirro ni mwongo asiyefaa kuvaa sare ya jeshi la polisi. For the records, akaanza kutaja records mbalimbali. Akaanza na namba 1, anasema hajawahi kunipigia simu au kuniita kwenye mahojiano yoyote. Namba 2, nikiwa Nairobi hospitali niliambiwa polisi watakuja kunihoji hospitalini. Niliwasubiri lakini hawakuonekana. Namba 3, anasema polisi hawajahoji mtu yoyote wala kutoa taarifa yoyote juu ya uchunguzi wao zaidi ya kudai wahusika ni watu wasiojulikana na hakuna hata mtu wanayemshuku. Namba 4, polisi walisema wana footage ya CCTV kamera iliyokuwa kwenye jengo nililoshambuliwa, hadi leo wako kimya juu ya hilo. Namba 5, anaendelea kwa kusema polisi hawajawahi kusema ni nani aliyeondoa walinzi wote kwenye makazi ya viongozi wa serikali ili kuwaruhusu wauaji waingie ndani na kushambulia kwa risasi. Namba 6, nilisema hadharani kwamba nilikuwa nafuatiliwa kwa gari na watu walitumwa na IGP Sirro na mkuu wa TSS Kipilimba. Niliwataja IGP Sirro na mkuu wa TSS Kipilimba specifically na kuwataka waingilie kati, na nilitaja gari iliyokuwa inanifuata fuata. Majibu yalitolewa na waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba aliyepuuza taarifa yangu na kudai gari iliyokuwa inanifuatafuata iko Arusha sio Dar. Baada ya shambulio, jeshi la polisi lilifanya jitihada kubwa kuzuia wananchi kunipa msaada wowote. Waliojaribu kuniombea makanisani na misikitini walipigwa marufuku, waliojaribu kujitolea damu walikatazwa, waliovaa tisheti zenye picha yangu walikamatwa na kuwekwa mahabusu. Namba 6, kamati ya bunge ya ulinzi na usalama chini ya mwenyekiti wake Balozi Adadi Rajab DCI mstaafu ilifanya uchunguzi wa shambulio dhidi yangu na kuandaa taarifa rasmi. Taarifa hiyo ilizimwa na uongozi wa bunge masaa machache kabla ya kuwasilishwa rasmi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halafu hapa akauliza kwa nini? Namba 7, nilinyimwa haki ya kutibiwa kwa fedha za bunge kama sheria inavyotaka. Baadaye katibu wa bunge aliniandikia barua kwamba Rais Magufuli hakutoa idhini ya matibabu hayo. Namba 8, ni Magufuli aliyesema saa 2 kabla sijashambuliwa kuwa wanaopinga vita yake ya uchumi hawastahili kuishi. Namba 9, mwaka jana nilienda polisi Dodoma kudai gari yangu ambayo iko polisi tangu niliposhambuliwa. Jibu la RPC Muroto ilikuwa sitapewa gari yangu mpaka nitakapohojiwa juu ya shambulio, lakini polisi hawakuwa na interest ya kunihoji zaidi ya kupiga mabomu mikutano yangu ya hadhara. Namba 10. Nilikimbia nchi baada ya kupata taarifa kuwa Rais Magufuli alikuwa ametoa amri kwa watu wasiojulikana kuwa niuawe mara baada ya uchaguzi.
Nilikamatwa na polisi wa IGP Sirro nje ya ubalozi wa Ujerumani na isingekuwa wanadiplomasia wa Kijerumani kuingilia kati ningepotezwa. IGP Sirro anasema sistahili kupewa ulinzi wowote kwa sababu mimi ni Mtanzania sawa na Watanzania wengine, lakini si Watanzania wote waliowahi kushambuliwa kwa risasi 16 wala kutendewa kama nilivyotendewa mimi. Majibu yake ni utetezi wa wauaji wasiojulikana na wale waliowatuma. Hicho ndicho kitu ambacho Tundu Antipas Lissu ameandika katika ukurasa wake wa Twitter, ikiwa ni moja ya kupeleka taarifa kwa IGP Simon Sirro, akimaanisha anajibu kulingana na kile ambacho IGP Sirro aliweza kukisema wakati alipokuwa akihojiwa katika kipindi cha moja ya TV za hapa Tanzania. Mimi ni Castos Busolo kutoka Big Star TV. Kwa maoni na ushauri, tafadhali tuandikie hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Siku njema.